Watu wa media, tafadhali mtusukumie hii maneno, tupeleke wapendwa wetu nyumbani, tuwapumzishe, hata na sisi pia tupumzishe nafsi zetu. Asante.
Alafu nikiongezea kidogo, mnapomwona hapa hivi ni mjane, ni mama mjane, hana mume, alizika. Alafu mtoto wake wa kwanza first born kijana alikufa. Sasa alikufa ni juzi juzi tu, hata hatujapumzika, hata hiyo alama haijapona. Alafu tena ingine ndiyo hii. Hata ukiwa na pesa zenyewe kwa kweli zitatosha? Shida ndio hiyo tuko nayo, tunajaribu kushikiliana, lakini imekuwa mzigo mkubwa. Mimi ninaitwa Juliana Wetera. Mimi ni sister yake, yeye ndiye ananifuata. Asante.
Toka sehemu za Emuhaya, mwenye amekufa ni watoto wetu. Mwenye amekuwa akiongea ni ndugu yangu naitwa Moses, na hii mambo ilitupata kwa hali ngumu sana. Zaidi ya yote tunamshukuru our very able president William Samoei Ruto kwa usaidizi alitusaidia, na Mheshimiwa Sakaja na wale wafadhili wote walitusaidia. Nashukuru sana, nasema wazidi kuwa na huo moyo na wazidi kutusaidia, kwa sababu kuna kitu inasumbua sana ni ile tunaambiwa DNA inachukua one month. That's what is disturbing us. And we don't understand within that period tutakuwa tunafanya namna gani, because it will be very expensive for us kuhost hii familia hapa na kuhost watu nyumbani, and you know when such a problem ikiokaa, watu wanakuja kawaida, huwezi wazuia. So it becomes very expensive. Pale hivi kidogo tumepata inakuwa vigumu kuhost hawa watu. So we are praying and we are urging the government, please kindly wa intervene this matter iweze kumalizwa in good time, ili tuweze kusaidiana, tuelekeze hawa wapendwa waweze kulala mahali pema. Na zaidi ya yote, we still urge many wafadhili wengi, many friends, they come in to assist us ili tuweze kumaliza hii mzigo kwa njia rahisi, kwa sababu maiti mbili kubeba na yule mgonjwa mwenye ako hospitali, it's really disturbing us. Mpaka unapata hata mama hawezi ongea, anapata ni vigumu kujiexpress kwa sababu ya ile hali anaona, na vile ametoka huko pia they are traumatized. So we are disturbed all the time, but tukisaidiwa tumalize maneno kwa muda mfupi itakuwa vizuri, kwa sababu hawa hata pia watatulia psychologically. But wakiendelea kuona psychological we are being traumatized na tunaendelea kuwa disturbed, because watu wanakuja kutuona all the time, we talk about it, it gets disturbing all the time. So kindly we request the government and other stakeholders, they come in, they say just tuone vile tunaweza maliza maneno. Zaidi yote pia tunamshukuru Mheshimiwa Boko Miremba for standing in solidarity with us na kupromise atatembea na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. We appreciate that. Na tunasema even other the senator come up na other stakeholders wakuje tusaidiane tumalize maneno in good time, ili hawa wawe na peace na sisi tuwe na peace pia. Because as much as it remains like this, we are still disturbed and we will get more disturbed. So thank you so much. Nashukuru watu wa media for being close to us. Mnatusaidia ku explain this matter and we really appreciate. God bless you. Thank you so much. Na tunashukuru serikali. Thank you so much.
Hili janga limetukuza sana na kifamilia, familia yangu haina chochote, so hii mambo imetuzidi kwa uzito, so tunazidi tu kuomba msaada kwa wafadhili wowote wakaweze kutusaidia kwa hii wakati mgumu. Na pia ningependa pia kuomba serikali kufuatilia na kuweza kujua chanzo cha hizo moto, juu kupoteza familia tano wakati moja ni kitu ambayo kinauma sana. So the government ifuatilie iweze kujua chanzo cha hicho moto, kama ni mtu alifanya hiyo mambo awezekane kupatikana na awakilishwe kotini, afunguliwe mashtaka, juu kitu kama hiyo kimetuacha tukiwa na maswali chungu nzima. So ni tasema tu ni tunahitaji usaidizi mkubwa kwa serikali na pia ikaweze kutusaidia mambo na DNA. Juu tunaambiwa inaweza chukua mwezi mmoja, kitu ambayo kwa sisi tungeomba isichukue hiyo muda, ndio tukaweze kupumzisha wenzetu wakaweze kupumzika kwa mahali pema. So ni hayo na nasema asanteni.